Hello my good people, mambo vipi? Mko poa? Mmeamshwaje jamani? Asante sana kwa kuendelea kutembelea video zetu. Asante kwa kuview, asante kwa kusubscribe, asante kwa kushare, asante kwa kucomment comment nzuri zenye heshima, zenye mvuto. Mungu awabariki sana. Nawapenda sana jamani. Kama unavyoona hapa asubuhi leo wametimiza jana wiki 2 na walitakiwa jana wapate gomboro, lakini kwa kuwa nilikuwa safarini hawakuweza kupata. So muda wote kuanzia sasa watapata chanjo yao ya pili sambamba na kuwahamisha mahali hapa. Tayari pamekwisha kuwa padogo, lakini pamesha chafuka sana. Kama unavyowaona ni wakubwa na wana wiki 2 na hawa ni backbone. So hatujapoteza kifaranga hata kimoja. Tunamshukuru Mungu sana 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 sana. Tu hapa sasa ni kelele za maji, hawana maji kabisa, inaonekana wamemaliza maji muda mrefu, na ndio maana chakula hiki hawajamaliza kwa sababu kinawakaba na hakuna maji ya kuwasaidia kushusha. So takachofanya hapa sasa ni kwenda kuandalia maji. Maji yetu tutawekea Trima Farm, ni wiki ya 3 hii. Tutawekea Trima Farm, Amin Toto na DCP ili kuepusha kupooza miguu, kwa sababu vifaranga wa sasa hivi wanapooza sana miguu. Ni hawana maji hata tone, vyombo vimekauka kabisa. You can see for yourself, naona hakuna maji, vyombo vimekauka kabisa. Unaona hakuna maji. So hamna maji, vyombo vyote havina maji, na ndio maana wanalia. Asubuhi kama hii si rahisi sana kuwakuta wakiwa wanalia. Ukiona wanalia hivi asubuhi, basi ujue kuna shida. Na hapa chini tayari pamechafuka sana. Gazeti letu hatukuwahi kutoa tangu na tangu. So kwa sababu hatukuwahi kutoa, sasa tutawahamisha, tutawatandikia kule na tuweze kuhamisha wakae mahali pasafi na pakavu. Hapa palivyo sasa hivi coccidiosis itakuwa ni mahali pake, kwa sababu ameshachafuka sana. Lakini pia na chumba kimekwisha kuwa kidogo, so hakuna shida. Tutafanya usafi, tutawahamisha na hapa tutaandaa kwa ajili ya kupokea broiler wengine. Asanteni sana, Mungu awabariki. Ninawashukuru sana. Sichukulii poa mchango wenu kuwa mahali hapa na mimi, wala sichukulii poa komenti zenu, ninazifanyia kazi na ninawashukuruni sana. Mungu awabariki sana. Bila nyinyi wala tusingefika hapa tulipofika leo. So I appreciate. God bless you. Stay blessed.